Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya mimi kuchangia pia katika hoja hii, na namshukuru Mungu kwa uzima na afya zetu, na mimi nitakuwa na mambo kadhaa, lakini kwanza nitaanza na pongezi. Napenda pia kutumia nafasi hii kupongeza serikali na Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo yanafanyika katika jimbo la Mafinga mjini. Kwanza, kama sisi watu ambao tunajishughulisha na kilimo, tunapongeza sana swala la mbolea. Tulishauri hapa bungeni, kweli serikali ikaleta ruzuku ya mbolea, na baadaye kulikuwa na changamoto za hapa na pale, tumeendelea kushauri na maboresho yameendelea kufanyika. Kwa hiyo hili ni jambo linalostahili pongezi. Lakini pia nashukuru na kuipongeza serikali katika kufanikisha miradi mbalimbali ya kijamii. Tuna kituo cha afya pale Ifingo, tunashukuru sana, kimekamilika na tumepata gari la kubebea wagonjwa ambulance. Tunachosubiri kutoka kwa wenzetu wa TAMISEMI ni gari kwa ajili ya ufuatiliaji kwa wenzetu wa idara ya afya. Kituo hichi pamoja na kusaidia watu wa Kinyanambo, lakini pia kinasaidia watu kutoka hadi Yalimba, watu wa kata ya Rungemba na watu kutoka jimbo jirani la Kalenga wanakuja pale kupata huduma. Lakini katika elimu tumesogeza elimu kwa kujenga shule ya sekondari pale Ndolezi, na sasa tunaendelea kwa kushirikiana na wananchi kujenga shule nyingine ya msingi ili kupunguza umbali wa wale watoto wanaotoka kule Ndolezi kwenda Mafinga au kwenda Mwongozo au kwenda Mkombo shule ya msingi. Kwa hiyo tunawapongeza sana, lakini pia nawapongeza wananchi wote wa jimbo la Mafinga mjini kwa sababu haya yote tunayofanya tunashirikiana kutoka kata zote na vijiji na mitaa yote, kwa sababu na wenyewe pamoja na jitihada na nguvu ya serikali na nguvu ya halmashauri, lakini yako maeneo kama wale wa Ndolezi, wale wa Kikombo walitoa nguvu zao kwa kushirikiana na jitihada za serikali kufanikisha miradi ikamilike. Wale wa Ifingo kituo cha afya, wale wa Bumilayinga, wote tunafanya kazi kwa kushirikiana. Lakini pia yote yanafanikiwa kwa sababu tunashirikiana na uongozi wa serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa ndugu yangu Peter Serukamba na uongozi wake wa mkoa, lakini na mkuu wetu wa wilaya Dr. Linda, lakini pia pamoja na madiwani wote tunashirikiana na wataalamu. Ila haya yote yanafanikiwa chini ya usimamizi wa chama chetu cha Mapinduzi, chini ya Comrade Yasin Daudi, mneki wetu ndugu Asasi na katibu wetu wa mkoa ndugu Goa. Lakini kwa pale wilayani tuna mwenyekiti wetu Jembe George Magerasa Kavenuke na katibu wetu Clement Bakuli pamoja na viongozi wa ngazi zote za chama. Hawa wote nawapongeza kwa sababu tunashirikiana kuleta maendeleo, pamoja na wadau wa maendeleo muhimu sana wenzetu wa Water for Africa. Hawa Mheshimiwa Naibu Spika wametuchimbia visima virefu vya maji kwenye shule zote za sekondari, kwenye zahanati zote, kwenye hospitali yetu ya Mafinga na kwenye vituo vyetu vyote vya afya vya Ifingo, Ihongole pamoja na kule Bumilayinga. Kwa hiyo nawapongeza sana na wadau wengine tunaoshirikiana nao kwa maana ya TARURA, TANESCO, RUWASA, MAUWASA, TFS na shamba la Sawili pamoja na JKT Mafinga katika kufanikisha maendeleo ya wananchi wa Mafinga. Baada ya pongezi hizi, sasa ninakuja katika mchango wangu. Jana kuna mtu alichangia hapa alisema Mwigulu pamoja na Profesa Mkumbo ni Singida Boys. Na mimi nasema mimi nawakonsida wao kama wachezaji wa Yanga Max Nzengeli na Pacome Zouzoua, kwamba ule ushirikiano wao umeleta heshima kwa klabu ya Yanga. Lakini kama ingekuwa ni Simba ningesema hawa ni Fabrice Ngoma na Saido Kanouté. Kwa hiyo ule ushirikiano umewezesha Simba kwenda robo finali klabu bingwa, lakini ushirikiano ule ndani ya Yanga wa Max Nzengeli na Pacome Zouzoua umewezesha Yanga kwenda kuchukua ubingwa na kwenda robo finali. Sasa ninawaomba ushirikiano huu ambao nimetoa mfano, sasa na ninyi mshirikiane kama waziri wa fedha na waziri wa mipango kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi na maisha ya wananchi wa Tanzania yanakuwa ni maisha ambayo yameboreshwa na yanakuwa yana affordability. Sasa ili haya yafanikiwe, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza bajeti maana yake ni mapato na matumizi. Sasa yako mapato unaweza kuyapata kwa kutoka jasho, lazima ufanye uzalishaji. Lakini yako mapato, Mheshimiwa Naibu Spika, yanaweza kupatikana katika nchi yetu bila kutoka jasho. Ninawaomba Mheshimiwa Waziri, nendeni karejeeni mchango wa Mheshimiwa Kakoso wa mwaka jana wakati wa bajeti kuhusu namna gani taifa linaweza likanufaika kutokana na hewa ya ukaa. Juzi watu wa Mwananchi waliandaa kongamano la kuzungumzia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na kwa namna gani hii changamoto inaweza kugeuzwa kuwa fursa. Inaonekana nchi yetu kwa kutumia misitu tulionayo tunaweza tukapata takribani trilioni 2.5 zikachangia katika pato la taifa. Hebu wekezeni nguvu katika jambo hili, na kuna dhana inajengekwa kwamba hiyo hewa ya ukaa watapata fedha watu ambao tu wametunza misitu asilia. Lakini mimi naomba muende mbele, hata misitu ya kupandwa, hata chai, hata parachichi, hata mikorosho unaweza kupata fedha katika swala zima la hewa ya ukaa.
Swala la pili, ili tuweze kupata fedha manake lazima tuzalishe. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mipango pamoja na Waziri wa Kilimo, kumekuwa na kilio kikubwa katika swala zima la kilimo cha chai. Kule Mufindi wawekezaji waliochukua hawafanyi chochote, wafanyakazi miezi 4 hawajalipwa mishahara. Ukienda Rungwe kilio hicho hicho, ukienda Lupembo kule kwa mwenzangu Swale kilio hicho hicho, ukienda Korogwe, ukienda Lushoto. Hebu jamani tuone tunaokoa vipi sekta ya uzalishaji ya chai ili kuona kupitia chai tunaendeleje kupata fedha za kigeni kama alivyosema Mrisho Gambo. Mwisho wa siku tunahitaji dola, tutapateje dola kama hatujaboresha mazingira ya kuzalisha, tukauza hiyo chai tukapata fedha za kigeni? Kwa hiyo ninawaomba hebu tujaribu kuliangalia katika muktadha mzima wa kuongeza mapato ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ili haya mambo yaweze kwenda vizuri lazima miundombinu wezeshi iwepo. Sisi watu wa Mufindi maisha yetu ni kilimo hicho cha chai, mazao ya misitu na kilimo katika ujumla wake. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kufanya majumuisho utueleze hatima ya barabara ya Mafinga kwenda Mgololo. Tumesaini mkataba mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 16, mpaka sasa mkandarasi hajaingia kazini. Ile barabara ni waombe, ni uchumi sio tu wa Mafinga, Mufindi na Iringa, ni uchumi wa taifa hili, kwa sababu kule kunatoka mazao ya misitu, nguzo, milunda, mbao zinatoka kule. Sasa unakuta pale, Mheshimiwa Naibu Spika, malori masemitrela yamepaki wiki nzima hayawezi kumuvu wakati wa mvua. Umesimamisha uchumi kwa sababu yale magari ya kimuvu, nishawahi kusema hapa, yatajaza mafuta, utapata fuel levy, serikali itapata mapato. Kwa hiyo niwaombe, lakini pia hata gharama za uzalishaji zinakuwa kubwa. Nikuombeni sana Mheshimiwa Waziri, tuliangalie hilo. Lakini katika swala hilo hilo ambalo tunazungumzia tena la uzalishaji, Mheshimiwa Waziri, tuliteta na wewe pale nje. Sisi watu wa Mufindi ndio watu wa kwanza kuanzisha benki ya wananchi, ilikuwa inaitwa Benki Mkoba, Mufindi Community Bank. Benki zingine nchini mnazoziona za wananchi walikuja kujifunza Mkoba, lakini benki hii kutokana na mtikisiko wa kiuchumi wakati fulani tuliumba kiasi kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Mzee Yasin Daudi alikuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya, tulikaa wakatusaidia wenzetu wa benki ya Zanzibar wakaja wakaongeza mtaji. Lakini all of a sudden mwaka jana, mwaka 2022 TRA wamekuja kuchukua katika akaunti ambayo iliwekewa fedha za wananchi za mikopo ya 10% milioni 681. Sasa mimi nashindwa kuelewa Mheshimiwa Waziri, benki ambayo inachechemea inawezaje ikadaiwa fedha kiasi cha milioni 681? Tuna mawasilisho kadhaa nitayaleta mezani kwako Mheshimiwa Naibu Spika, unisaidie. Barua imeandikwa kwa kamishina kuomba jambo hili lifanyiwe kazi. Matokeo yake sasa benki ya wananchi wa Zanzibar imeona kwamba hapa hakuna biashara, imeondoka. Lakini benki ya wananchi wa Mufindi ilikuwa ni msaada kuondokana na ile mikopo tuliyosema hapa siku moja, mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu iangalie hii benki ambayo ni mkombozi kwa wananchi wa kawaida wa Mufindi, wanachukua mikopo katika gharama nafuu na pasipo kutakiwa kuweka madhamana makubwa. Mimi naamini unaliweza jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni swala la miradi. Nikuombe Waziri wa Fedha, sisi tuna mradi katika mradi wa miji 28 Mafinga tumo, lakini mpaka sasa hivi mkandarasi hajalipwa certificate 4, kaondoa watu wake saiti. Sasa tulijinadi tukasema kwamba lazima kufikia 2025 mradi utakamilika. Sasa imebaki miezi 7, mkandarasi hayupo site. Nikuombe fedha zipatikane, wewe kama waziri wa fedha. Swala la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema kwamba na Mheshimiwa Rais kweli nampongeza sana, ameshiriki mikutano yote ya mazingira duniani akiendelea na hii slogan yake ya clean energy. Sasa clean energy haipo tu kwenye kupikia. Mheshimiwa Waziri, hebu kwanza tufanye incentives kwa watu wanaowekeza kwenye masuala mazima ya gesi, watu wanaowekeza kubadilisha magari yatoke mifumo ya mafuta waweke ya gesi. Sisi hapo hapo tumekuja kuweka tena tozo. Mimi nawaomba katika kipindi cha miaka 5, hebu kwanza tusahau, tuende na slogan ya Mheshimiwa Rais ya clean energy. Sasa huku Rais anasema clean energy, sisi tunaweka tozo juu yake, hatutaachieve hilo jambo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba mafuta yakipanda, ile ikiwa yameshuka ile bei utakuwa una maintain ili fedha iende kwenye barabara.
Kengele ya pili hiyo, Mheshimiwa Chumi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nihitimishe, naunga mkono hoja, naomba haya niliyosema hasa hili la Mkoba na barabara Mafinga Mgololo ulitilie mkazo Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Asante Mheshimiwa Abdalla Chikota, jiandae Mheshimiwa.